Niseme nini mimi wako mwandani, hea nina pia juu na hapa duniani. Miujiza, nuru imewaka kwenye giza, miujiza umenipa yote mpaka nimepitiliza.
Dhiki kileleni utafika, Kilimanjaro pazuri mitakuweka, ujione kwa hero, zero distance bureau tas change style zangu niwe pound sio cash t mane ya bongo dream za makota misina, mapenzi ni uchafu kini ota heshima pima lipigo lizuri la heshima kati ya Lames na Ronaldo dilima him oh.
Yo, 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 ladies and gentlemen, my name is Deco B, nawakilisha Kiswahili TV. Na leo ndani ya kipindi cha Mitaa na Watu Wake niko na wasanii wakubwa sana, brand kubwa kutokea ndani ya A-Town. Nadhani ulishasikiaga kipindi cha nyuma sana, msanii mmoja anaitwa kama anajulikana kama Shabeng, alafu pia kuna mwanadada pia anakuja kwa kasi anaitwa Saradjo. Inakuwaje bro?
Ase mzuka, inakuwaje mwanangu?
Mzuka ni mwingi.
Fresh kabisa.
Upande huu niko na Shabeng, lakini upande wa huku pia niko na Saradjo.
Saradjo.
Habari za siku?
Salama za siku.
Mitikasi ya Bongo Flava inaendaje? Karibu sana, nasikia unakimbiza kinoma.
Huko kwenye kukimbiza au unasema mimi sijasikia bado.
Acha bana. Yo, cha msingi ni kipi kama bado hujasubscribe account hii ya Kiswahili? Hii ndio time yako pia kusubscribe, usisahau kulike na kushare video zetu. Kama nilivyokuambia, leo niko na Shabeng pamoja na Saradjo na wako na dude lao kali kinoma, limetoka hivi karibuni, linakimbiza kinoma kwenye mitandao, social media mbalimbali, pia redio pamoja na television, lajulikana kama Miujiza. Oya, Miujiza tunaanzia huku huku. Ngoja tuanzie na mzee baba huku. E bana, niambie Miujiza inakimbiza kinoma.
Ya, tunamshukuru Mungu, kila kitu kilivyopangwa kinaenda kama tulivyokuwa tumekipanga.
Sure.
That's good.
Okay. Umekuwa kimya sana muda mrefu. Hapa tunaongelea tangu hizi za River Camp. Hivi wewe ni mwana River Camp?
Ya, I'm the River Camp Soldiers na nilikuwa kweli kimya muda mrefu kwa sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu, but for now nimerudi tena na kazi zimekwisha anza kutoka na itakuwa back to back to the fullest.
Very good. River Camp mmekuwepo na wasanii wengi sana lakini kipindi cha nyuma wewe pamoja na Banks nikiwa pili ni wasanii ambao mlikuwa mnasikika sana River Camp, lakini walikuja akatoka nikiwa pili, akatoka Gentries, lakini wewe pamoja na Banks mlikuwa ni wasanii ambao mitaa ilikuwa inauliza hao majamaa wako wapi? Leo umeniambia ulikuwa njiani watu wanakuwa wanakusalimia kinoma ni.
Kwanza nikusahihishe kidogo, Banks alikuwa ni independent artist, ni mdogo wake na DX, kwa hiyo yeye alikuwa anapatikana pale Noisemaker.
Ndio.
River Camp Soldiers ina wasanii kama Shabeng the Genius, kuna Bonta, kuna Joh Makini, kuna Nick wa Pili, Russell Mega. Back in the days kabla naye Stopa hajajitoa, naye Stopa alikuwa mmoja katika waanzilishi wa River Camp ilipokuwa imeanzishwa mwishoni mwa mwaka 1999. Hiyo ndio River Camp Soldiers. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wako introduced na River Camp ambao dunia inawatambua, Shabeng the Genius, Bonta, Joh Makini, Nick wa Pili, Russell Mega pamoja na Gentries. Hawa ndio walikuwa wanafahamika, ingawa kwa kuna watu wengine ambao baadaye mambo tofauti na sanaa yaliwafanya wakapotea kwenye game kama Tupac, Arabi Cool, ya kitu kaa hiyo.
Very nice. Nadhani umetupa short back kwa ule mtu ambaye alikuwa anamjua Shabeng kipindi cha nyuma, anajiuliza huyu mshikaji alikuwa yuko wapi, lakini umempa feedback bana, ataelewa kuwa ni mitikasi tu life huku na kule, lakini sasa hivi Shabeng amerudi. Bana, turudi kwenye Miujiza, ndio imenifanya leo nimeweza kuwaalika Shabeng pamoja na Saradjo, si ndio eh?
Yeah, Saradjo.
Saradjo.
Yeah.
Jina gumu sana lakini liko fresh, sijakosea. So mngetupata ladha kidogo ya Miujiza kwa sababu tunaona kule ndani mmefanya mauaji. Mmefanya mauaji sio poa kabisa. Mtupe hata at least kwa watu ambao wameweza kutazama kile kichupa kwenye TV au kukisikiliza kwenye redio, hawakutambua labda ni Shabeng au ni nani, lakini leo ndio niko nao hapa. Nataka chorus kidogo na mistari kidogo nini. Tunaanzia wapi?
Anza kokote unakokuchagua.
Okay, naanzia huku.
Achana na hayo maswala sasa hivi 50-50.
50-50. Kwa hiyo nianzie huku.
Anzia kokote.
Mimi nimependa nianzie huku. Kwa hiyo afu nikirudi kwa Shabeng ananipiga ile mistari ile hatari.
Okay. Hata waseme nini mimi wako mwandani. Hea, nina pia juu na hapa duniani. Miujiza. Nuru imewaka kwenye giza. Miujiza. Umenipa yote mpaka nimepitiliza.
Hatari.
Yeah, I'm so grateful kuwa nawe. Mungu alipanga tuwe sote, mimi nawe. Bado nipo kwenye mbio, nielewe, tamaa isiwe kimbilio, usichachawe. Ustafute kiki, tafuta linki, tafuta ile njia itutoe kwa dhiki. Kileleni utafika, Kilimanjaro, pazuri mitakuweka, ujione kwa hero. Zero distance, bureau, tas change style zangu, niwe pound sio cash t mane ya bongo. Dream za makota misina, mapenzi ni uchafu kini ota heshima, pima lipigo lizuri la heshima, kati ya Lames na Ronaldo dilima him oi.
Hatari sana, hiyo ndio miujiza. Na kama hujaweza kuicheck pia niko na Shabeng pamoja na Saradjo. Ngoma yao kali inaenda kwa jina la Miujiza, inafanya poa kila mahali, radio, TV. Na pia kama hujaicheki ndio time yako ya kuingia YouTube kwenye akaunti yao, akaunti ngoma iko kwenye akaunti ya Shabeng ya inaitwa Miujiza. Utaweza jionea mistari chupa kali. Bana, Miujiza ilitokea wapi? Idea ya Miujiza ilitoka kwa Saradjo au ilianzia kwako?
Ngoma ni ya kwangu, kwa hiyo idea ilikuwa ni ya kwangu, ilikuwa ni historia ya ukweli ambayo ilikuwa inamtokea rafiki yangu wa karibu. Alikuwa anaelezea matatizo na changamoto ambazo anazipata kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mshikaji wangu ambaye nilikuwa nimesoma naye chuo, yale matatizo alivyokuwa ananielezea nikaya switch, nikaja nikatoa ngoma ya nini, ya Miujiza. Kwa hiyo nilivyokuwa na ile idea, kabla sijarekodi nikawa nimepita, kuna mshikaji wangu mwingine anaitwa Solmane, akawa ananisikilizisha ngoma nyingi sana za studio ambayo ndo Saradjo anapofanyia kazi kwa OP Beats. Nikawa nimependa ile production ya pale. Nikawa sasa kabla sijasafiri kwenda Dar, nikasema kwa nini sibariki ngoma niweze nikarekodi pale. Nilikuwa sina mpango wa kurekodi, lakini hiyo Miujiza. Nilivyoenda pale studio pale nikakuta wanafanya mixing ya wimbo wa Sara ambao ndo ametoa ngoma mpya inaitwa Kitanzi. Kwa hiyo nikakuta Kitanzi inafanyiwa mixing. Nilivyosikia tu ile toni yake ile, nikasema huyu ni msanii mzuri na nitafanya naye kazi. Kwa hiyo ndo Saradjo nikampatia pale, tukatengeneza hiyo connection na kutoa hilo bomb Miujiza.
Chemistry yenu imeonyesha kama ni watu mnajuana muda mrefu sana, lakini unavyonielezea kama mlikutana tu studio na mmeweza kufanya kitu kikali, hii inakuwa ikoje?
Yani ni kwamba chemistry inaonyesha hivyo, lakini baada ya hapo sio kwamba tulivyokutana pale tukarekodi. Ilipita muda miezi kama mitatu, kwa hiyo tukawa tunawasiliana, tunaonana, tunakotana. Kwa hiyo ile kwenye ile kukutana ile akawa akanijua mimi ni nani, mimi nikamuelezea potential aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwenye ile kuzoeana ndo kukatengeneza chemistry ambayo watu wanaiona. Kwa hiyo mimi najua sasa hivi nikifanya kazi na Sara always lazima kitatokea kitu kikubwa, kwa sababu mimi namjua Sara na Sara anajua mimi. She's a good singer, one of the best female artist ambaye atakuja kutisha katika hii nchi. Mark my word leo. Yani shika haya maneno leo. Alafu kuna siku utakuja uambie Shabeng alisema huyu mdada kuna siku atakuja hii nchi aitingishe. Take my word.
Oya, huyo ni Shabeng. Saradjo. E bana, nimekosea jina au?
Na hujakosea.
Niko sawa. E bana, unatumia vigezo gani kuhakikisha unapiga chorus kali sana kama ya Miujiza? Kitu gani unakuwa unafanya ili upige chorus kama ile ya Miujiza? Au siri ya mafanikio ni nini?
Unajua kitu kizuri lazima kiendane na kizuri, ndio maana unaambiwa hela inafuata hela.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwa sababu yeye alishafanya kitu kizuri ndio maana nikafanya chorus nzuri. Na tukirudi kule kwenye kukutana, ninamheshimu sana. Yaani unavoona sio nini, yani kila kitu ni mshauri wangu, ni kaka yangu. Yaani hivyo tumeweza kukutana hivyo tukaheshimiana na nini. Yaani hata sasa hivi nikapata shida, mtu wa kwanza labda naweza nikamwambia ni yeye kwamba hem nishauri. Kwa hiyo kama tuliweza kubondi hivyo na yeye, nikaona anaweza kufanya kitu kizuri, ana potential ya kunifanya mimi nifike mbali na vitu vingine, ndio maana tukatoa kitu kizuri kama hicho ambacho mmekisikia nyie.
Ulitarajia kuwa ngoma ya Miujiza ingeweza kufanya poa kwenye chaneli kubwa za Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla?
Yeah, kwa sababu ni nzuri. Yaani kipindi mimi tumeshamaliza kufanya nilivyosikiliza, I remember kuna kitu tulikuwa tumekifanya nyuma, nikamwambia hapana, hiki kitu sasa hivi ni noma, ni moto. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba lazima kitafika mbali. Yes.
Okay. Na ukaribu wako na Shabeng, ili tukiongelea kuanzia mlivyokuwa studio mkafanya ile ngoma, producer alikuwa anawapa nafasi gani pia katika kutengeneza ile ngoma ili iweze kuwa nzuri?
Kwanza tulishirikiana wote, producer, Shabeng, mimi, hivyo tulishirikiana kwa pamoja kufanya kile kitu.
Ulishawahi kufanya ngoma ingine ikawa kubwa kama Miujiza?
Hapana.
Ndio ngoma ya kwanza.
Ya, ndo ngoma ya kwanza kufanya.
Kwa kama vile Shabeng amekushika mkono bana akakwambia bana twende zetu mjini.
Tukashikana, twenzetu ndo tushafika mjini sasa.
Hatari sana. Na leo mko Kiswahili TV bana, kama nilivyokuambia niko na Shabeng pamoja na Saradjo. Bana, tunaongelea chupa kali la miujiza. Kumbuka tu Shabeng amekuwa ni msanii wa kitambo sana wa Arusha pia. Enzi hizo ukisikia River Camp Soja, vijana wanang'ang'ana kutoka. Shabeng, yeah. Bana, tumeona unapata support kubwa sana kutoka kwa Joh Makini, pia niliona aliposti Miujiza. Inaonyesha wana River Camp wa mtupani yani. Vipi upande wa collab? Kuna Nikki wa Pili alikuwa ni mwanao, mlikuwa mna hustle since day one mkiwa wadogo, hamna aliyekuwa. Imekaje hii mzee?
Ya, kwanza kuna kitu nilikuwa sijakizungumza mwanzoni. Nadhani mara ya mwisho mi ku release ngoma ilikuwa ni 2013 14, nilifanya uzinduzi wa mixtape yangu ambayo ilikuwa inaitwa Media ina Njaa. Baada ya ule uzinduzi nilirudi chuo, baada ya kurudi chuo nikawa nimeajiriwa, baada ya pale nikawa nafanya kazi tofauti na sanaa. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa cycle ile ya sanaa nikawa sina tena. Kwa hiyo nikawa nafanya vitu vingine. Na katika kipindi ambao ukija kusikiza ile mixtape yangu ya Media ina Njaa, utakuta 90% ya ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana mule nimefanya na watu wa familia yangu. 24/7 kama Kawa Record nimefanya na Joh Makini, Ujuzi Kwanza na Real na Fundi Samueli nimefanya na Joh Makini na Jinako, Jisafishe nimefanya na Bonta. Pambana
Mwaka gani hiyo? Mwaka gani?
nimekwambia hiyo kabla yani 2013 14 hiyo 13 ya kabla ndo mixtape yangu ya mwisho na kutoa ngoma. Nilivyotoa mixtape nika launch mixtape ikaingia sokoni. Baada ya pale, baada ya ule uzinduzi nirudi chuo. Baada ya kurudi chuo nimekwambia nikaajiriwa, kwa hiyo nika stop kwenye sanaa. Kwa hiyo nimekwambia kwamba wanangu kazi zitafanyika, na katika mixtape yangu 90% nyimbo ambazo nimewashirikisha nimeshirikisha Joh Makini, Jinako, Bonta, Nikiwa Pili, Jentrizi yuko. Muona cycle ni ile ile. Kwa sasa hivi nilivyokuwa nimeanza kwenye kurudi sasa hivi nikasema natakiwa nirudi kwanza kwa utofauti. Unajua mtu ambaye amekusikia na cycle yako ile ile lazima uwe na kitu cha tofauti na kile ambacho alikuwa amekisikia mwanzo. Nikasema sio vizuri kwa sasa hivi nikianza tena kurudi ngoma mpya ya Shabeng featuring Jinako, the same story. Unajua kwamba wanangu wale wale kazi zile.
Mshapiga makolabo kibao kipindi cha nyuma.
Kwa hiyo niliamua kwanza nianze na watu tofauti na cycle tofauti ambao sijakuwa nao mwanzoni, lakini kufanya kazi na watu wangu, kazi zitafanyika kwa sababu ni watu wangu wa karibu, tunapendana, we are family. Kwa hiyo kazi zitakuja, lakini baadaye.
Na pia upande wa Miujiza umeonyesha uwezo, hata ukamfuata mtu kolabo ni anajua this is Shabeng.
Yaani mimi kwa uwezo wangu, sio kwa sababu tu ya Miujiza, brandi ambayo niko nayo, kwa sababu ni brandi kubwa. Umeshaona, yani ni brand kubwa. Kuna vijana wengi ambao sasa hivi wanafanya mziki na kana kipindi hiyo mimi nafanya sanaa, walikuwa wananisikiliza wakiwa wako shuleni, wako wapi. Kwa hiyo mimi ni brand kubwa. Kwa hiyo sio tu Miujiza, lakini kuna na potential ninayo kwamba kwa mtu anajua kabisa, Shabeng amerudi, tutafanya kazi. Kwa hata nikivuta ngora, nikimpigia mtu anajua anapigiwa na nani, anakuwa
Lakini kuna wana River Camp wengine wanalalamika Joh Makini Nikki wa Pili wamekuwa wanawatenga wengine, yani baada ya kutoka wao hawajarudi River Camp kuwashika baadhi ya wasanii waliokuwepo pale mkono, ambao walikuwa pia wana uwezo mzuri pia.
kama mwana River Camp gani ambaye
Za chini chini zimekuwa zinatokea hizo
ni washabiki wanalalamika ama kuna mwana River Camp analalamika?
wasanii kabisa.
Wa River Camp ni nani sasa?
Yes.
Wasanii wa River Camp ndo nimekutajia, yani River Camp Soldiers ambao tunatambulika ndo wao. Sasa niambie, labda kuna Shabeng, kuna Bonta, kuna Nikwa Pili, kuna Joh Makini, kuna Ras Omega, hao ndo introduced. Haya, niambie
Tunaongelea wasanii ambao hawajatoka, wasanii ambao hawajatoka.
nani sasa? Jentrizi.
Jentizi bado hajatoka.
Kwa hiyo Jentrizi ametoka eh?
Sasa nani hapa? Maana Bonta katoka. Bonta ni msanii mkubwa.
Hamna wasanii wengine zaidi ya hawa upcoming walikuwa wanahitaji kushikwa mkono na wale mabraza zao ambao wametoka kina Nikiwa Pili na wengine.
Sasa wale ni upcoming ambao ndo nani sasa?
Kwa sababu pale tunamwongelea wasanii ambao wako kuna wapo kina Bero, wapo kina walikuwepo kina Young Omega, Ras Omega na wengine wengi wengine ambao siwajui, lakini kwa stories za chini chini bana tunashindwa kuona support ya mabro.
Sasa mimi ukiniuliza swali kama hilo, mimi kuweza kulijibu inakuwa ni ngumu kwa sababu haliko katika upande wangu. Umeshaona, lakini kama lingekuwa liko katika upande wangu ningeweza kulijibu. Mimi naona kila kitu kiko sawa tu. Kama kuna mtu ambaye anakuwa anaona kwamba hawezi, hajashikwa mkono, aamini kwanza kwenye potential alionayo, kwanza afanye kazi, afanye kazi, afanye kazi, by then atapita. Sio lazima mtu fulani akushike mkono wewe ndio ufike pale.
Wewe supporter unaiona ya mabraza zako
Support ya
kwenye game muziki, support unaiona kuwa wanakushika mkono?
kwamba support ipi sasa, kushikwaje mkono sasa?
Ndo kama makolabo kama hivyo, machalio analalamika ama bro anatubania kolabo.
Kuhusu collab nimeshakwambia mimi kwenye mixtape yangu 90% ya mixtape yangu nimefanya ngoma na machizi wangu wote wale. Sasa hivi nimesema narudi kutoa ngoma zangu kwa cycle nyingine, lakini baadaye nitafanya kazi na wanangu. Na wewe kabla hapo umetoka kusema mwanangu, uliona kwamba Joh Makini kaniposti.
Niliona post lakini sijaona yani tuseme sio kwa upande wako, lakini machalio amekuwa analalamika.
Sasa hiyo machali sasa inabidi waulize hao machali, ndio maana nimekuambia ni kwamba wanatakiwa waamini kwenye kile walichonacho, kwa sababu mimi before sijakutana na Sara, Sara alikuwa anaamini kile alichonacho ni potential, na mimi nimekuja kuiona potential yake, ndio maana nikasema naweza nikafanya kazi na Sara, lakini nikikutana naye huko mtaani nisingemjua kwamba huyu anajua kuimba.
Okay, kwa hiyo support upande wako fresh unapata support upande wako kutoka kwa wana River Camp fresh.
Kila kitu nakiona kiko sawa, mimi na push kazi zangu.
Sure.
Ya, nafika kama na wewe unaona umenitafuta kutokana na kuiona kazi yangu na potential nilionayo.
Sure. Kazi ni kali.
Kwa mwisho wa siku ya piga kazi kali, support utaipata.
Mmejipangaje kwa game la A-Town kuhakikisha mnalisogeza na hivi ndio hivi kama hivi umerudi kwenye game unaachia madude makali kama haya?
Game la Etani kulisogeza, swali lako hujaliweka specific kidogo, labda ungelifafanua.
Mmejipangaje kuhakikisha mnaupushi mziki wa A-Town uzidi kuvuka mipaka na kama unavyoona sasa hivi umerudi kwenye game unatoa ngoma kali kama miujiza?
Mwisho wa siku kufikisha Arusha kufika mbali, nadhani katika watu ambao katika waliokuwa wamesustain wakati mimi nimesimama, wanafanya tu kazi nzuri. Kina Joe wanafanya kazi, wamefika mbali, fanya kazi na kina AKA, kina Davido, kina nani na African wide, watu wote wanafahamu kwamba kitu gani kinafanyika na wanajua kwamba Joe anatoka Arusha, kina Lodaizi wanatoka Arusha, wanafanya kazi nzuri, Jinako, Nikiwa Pili, Albonta, nani. Kwa hiyo watu wanafanya kazi kuifikisha kule. Cha msingi kinachotakiwa tufanye kazi nzuri na kazi bora ambazo zitakuwa zinafanya zichezwe katika sehemu zote tofauti na Arusha. Usifanye mziki kwa ajili ya kuimagine kwamba nafanya kwa ajili ya Arusha. Fanya kwa ajili ya nchi. Fanya kwa ajili ya kila mtu aweze kusikiliza. Fanya kazi, unatoa ngoma anasikiliza mzee, mtoto, mtu mzima, mtu akiwa na familia yake, lakini usitoe wimbo afu baadaye ukawa unalalamika wakati ngoma mwenyewe hata ukisema ukae na kaka yako ama babako huwezi ukaucheza.
Safi sana. Huyo alikuwa ni Shabeng Saradjo. E bana, niambie madem gani wa A-Town sasa hivi unawahofia kama ndio hivi umeingia kwenye game nini?
Nataka unichonganisha wewe.
Madem gani unasema yule mkali yule. Yule noma sana.
Mimi kwanza siwafuatilii.
Au wafuatilii? Hujamsikia Diparato?
Yeye ana rap, mimi naimba.
Hujamsikia Zediwadi?
Ana rap, mimi.